Nimekuambia tangu mwanzo, sisi timu zetu tunazipenda sana wenyewe, tunazisifia sana
Naam.
Mfano juzi
wakati haziwezi yani kiuhalisia haziko hapo. Ukiwazungumza Simba walivyokuwa wanajiona wenyewe, walikuwa wanaona wao ni timu ambayo inaweza kacheza nusu finali time yoyote.
Yeah.
Na nyuma huko hapa amezungumza Jeff kuhusiana na Kaizer na Simba, sio? Simba walikuwa kwenda kucheza na Kaizer wakiamini kwamba wao wanakwenda kucheza nusu finali. Mechi ya nusu finali ilikuwa inachezwa Morocco.
Na Kaizer ambayo jemedari ilikuwa inashika nafasi ya 7
Sawa? Kwenye ligi.
Sio Simba alifungwa 4-0 ile.
kwenye ligi.
Yes, na wao tayari walishaanza kuzungumzia kwamba bana, hebu andaa tiketi za huko zitakuwaje na nini. Mechi inaenda kuchezwa huko kwanza. Wakaenda kuchukua 4.
Yeah, nakumbuka.
Wamepigwa 4, hakuna anayemwamini mwenzie kwamba ndio imefikia hivi.
Huko akashinda 3.
Hapa kwenye watu wachache wameishia goli 3. Sawa. Sasa unajua wakati mwingine tunaweza kuzitaja hizi. Sasa hapo ni Simba ambao walibaki kidogo kufika nusu finali, si ndio? Wangepata goli moja kwa Simba ilivyo, tungekwenda tungefika nusu finali.
Yeah.
Lakini mmeenda? Mmeenda?
Hatujaenda.
Hamjaenda.
Ndio.
Kwa hiyo mkacheza vizuri na Farabati, mkafunga goli dakika 85 na nyinyi mmekosa magoli.
Hizo ni moment.
Ndo details zinazotofautisha kati ya timu nyingine na timu yenu.
Sasa
Mfano labda
Mimi unasikia po?
naam.
Narudia tena. Timu zetu sio title contenders wa finali au wa hili kombe.
Yeah.
Yeah, sure.
Lakini robo finali, unajua ngoja nikwambie, hata humu ndani hapa tunavyozungumza, kuna watu wakati Yanga wana push kwenye kombe la shirikisho walikuwa wanaangalia ile tournament, kuna Pyramid, kuna Farabati, kuna timu gani ya Kiarabu nyingine,
Angalau kuna statement wameiweka. Yeah.
Oscar.
Future. Kuna watu wengi walikuwa wanasema Yanga hawezi kuvuka robo finali hapa, hana hiyo quality, lakini walienda wakafika finali. Even hata msimu uliopita kwa Simba mpaka anaenda finali, kuna watu walikuwa wana question Simba hawezi kufika finali, lakini experience ambayo hizi timu zimepata kwa siku za hivi karibuni, wachezaji ambao wanawanunua, budget ambayo wanatenga sasa hivi ya usajili, robo finali ni kipimo chetu. Yaani mtu hawezi kuniambia kwamba tuna wa overrate Simba na Yanga kwenda robo finali.
Sasa kama ni kipimo chetu, kwa nini hatufiki kwa mfululizo?
Yeah, kweli.
Sasa hapo usitaje timu zote.
Nafikiri ni mara chache.
Usitaje timu zote. Unajua tukizitaja timu tuzipe na timu na madaraja yake.
Hapo usitaje timu zote.
Tunazungumzia Yanga sasa.
Nataka
Maanake Simba hizi robo finali wamefika sana hizi.
Unajua
Wao waliseti standard yao tofauti kabisa na timu yoyote kwenye nchi hii.
Mkai, kitu kimoja ambacho sisi mashabiki na wadau wa mpira wa Tanzania tunatakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuyaheshimu haya mashindano.
Ndio.
Mimi I feel bado hatujayaheshimu inavyotakiwa kuheshimiwa.
Tuyaheshimu vipi?
Unajua kuna kitu mimi huwa nakirudia, nimewahi kusema mara zinaweza kufika hata 100. Kuna timu Afrika hii, sawa, leo hii ni kama ziko non-existent, lakini zimewahi kufika kwa mfano hiyo nusu finali mara 10. Kuna timu kama Asante Kotoko, sawa, they have 10 semifinals, ambayo hiyo ni achievement. Unaweza kufikiria kwa mfano sisi tungekuwa na timu imefika hata nusu finali mara 5 tu, tungekuwa tunapiga kelele kiasi gani? Umeelewa? Lakini mara nyingi huwa tukizungumza ukweli kuhusu ugumu wa mashindano ya Afrika, umeelewa? Kwa sababu hata katika hii landscape ya sasa hivi kuna timu kama TP Mazembe, kuna timu kama hizi timu za Algeria, wako AS Vita, ni timu ambazo zimeshawahi kufanya makubwa sana kwenye mpira, kwenye haya mashindano, lakini leo kwa sababu mbalimbali hawamo.
Hawamo.
Lakini kwa sababu ya ukubwa wao na historia, safari yao ya kurudia yale mafanikio sio ndefu kama ya kwetu sisi tulionayo sasa hivi. Yani leo hii TP
Ni kweli.
Yeah, sorry.
Mazembe
Mazembe anaweza akarudi akaenda akacheza finali, sisi tunahangaika hapa.
tunaitafuta nusu finali.
Sasa shida naam.
Wakati kuna muda tunafikia hatua ya kuidharau TP Mazembe kwamba Mazembe bwana ameshuka, tunaweza.
moment
Kwa hiyo tukubali kwamba tatizo ni uchumi ama hatuko sawa sawa kwenye soko la usajili?
nikwambie kitu po.
Yaani labda ni
Kwa mkae, subiri nimalizie.
Ndio. Ndio.
Moment zinabadilika. Kinachozungumzwa ni rekodi na historia ya TP Mazembe. Lakini currently anafanya nini? Twende kwenye historia. Manchester United na Manchester City. Historia inasemaje?
United ni timu bora EPL, ndio ina makombe mengi kwenye ligi kuu ya Premier League.
Lakini kwa sasa nani mwenye quality au nani mwenye uwezo wa kwenda finali? Ni Manchester City.
Manchester City.
Mambo yanabadilika. TP wamewahi kuwa bora, lakini kwa sasa hawana ubora wa Simba na Yanga kwa siku za hivi karibuni.
Takwimu zinaonyesha mambo yanabadilika. Yaani mimi nitaargue na yoyote
Labda Jeff aje.
ambaye ananiambia kwamba tunazi overrate hizi timu kufika robo finali. Mimi mtu akiniambia nusu finali, finali, nitanyanyua mikono kwamba bado hatujawa na huo ubora.
Wakati malengo yao ndo hayo.
Lakini quarter final pale tayari kuna standard. Huyo Yanga wanayemsema Magunga amezungumza sijui kaingia mara moja, ni mara mbili. Shirikisho lazima uitaje kwa miaka 4.
Nimesema CAF Champions League.
Huyu yeye alikuwa
Champions League.
Yeye amesema
anazungumza
Nazungumzia CAF Champions
specific CAF
So
ligi ya mabingwa.
League.
unajua
Champions League, ndio maana akaanza mwaka 1998.
tunavyozungumza mashindano ya kimataifa, mimi nimeunganisha, nimezungumza Confederation na nimezungumza CAF Champions League.
No. Kikwazo kiko wapi kwa Yanga robo finali kwenda mara kwa mara? Umewahi kungamua hiki kitu Hans?
Of course. Kwa mfano kama this time kilichowaangusha ni tunasema kuweka mpira kambani.
Sasa kutokuweka mpira kambani ni ubora ama kukosa umakini?
Si ndio?
Yani
Wamekosa umakini. Kuna mechi nyingi ambazo walitakiwa kupata alama, wamezidondosha wao wenyewe. Yaani kwa mfano, Maxi amepoteza nafasi zaidi ya 7 kwenye mechi za makundi.
no. No.
Yaani kuna sehemu inabidi apress aweke mpira kambani. Anashindwa kuweka.
Yeah.
Lakini yule ni mchezaji ambaye amekuwa anafunga mabao.
Ni kweli.
Right, kama Max anafunga nafasi. Tunazungumza Yanga wako quarter final.
No.
Na
Lakini Max, nikuulize kitu Hans.
Yaani mkai.
Sorry George. Nikuulize kitu Hans.
Tunapata mapumziko mafupi. Shikilia swali lako hapo hapo Jeffrey. Nataka tuhitimishe huu mjadala wetu.
Kwenye jambo gani tena bado tujamaliza tu?
Sasa nini suluhisho la haya yote ambayo yanaendelea, Yanga kuishia hatua ya makundi? Unafikiri wafanye nini zaidi? Wewe unaona kiini cha tatizo kiko wapi?
Ubora wa wachezaji ndio ambao unajua yote haya tunayoyazungumza haya hapa. Tunapoyaona yanakosekana padogo, yana hapa ilitakiwa kuisha hivi, ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji wetu na maybe na wachezaji wengine tunapokutana nao. Ndio panapokuwa shida sana. Na wakati mwingine hiyo itupe picha, wakati fulani sisi tunaweza kuwa na mchezaji wetu bora kabisa na tukawa tunamzungumza tunavyotaka wenyewe. Ndo Pele, ndo Maradona wetu, ndo Neymar, ndo Mbappe, na labda akaonekana kwa wakubwa wakamchukua, alafu hata huko akashindwa moja kwa moja.
Yeah.
Sawa? Hiyo inakuonyesha kwamba yule ni Maradona katika level yetu sisi. Lakini anapopelekwa kwenye washindani ambao kuna kina Maradona wengine, yeye anashindwa kushaini, anashindwa kuonekana. Lakini hata leo tukimrudisha nyumbani kwetu bado sisi tutazingana naye na tutamuona kwamba huyu ni mchezaji bora kwa sababu ndo level yetu hiyo. Kwa hiyo tukitaka kuboresha tunaweza tukavuka kwenye hiyo level. Tukivuka kwenye hiyo level tu na sisi tutakuwa tunaweza
Na unaona tunaweza tukavuka kwenye hiyo level.
panahitaji pesa kwa sababu wachezaji wote wakubwa wazuri wanapatikana kwa pesa, pesa nzuri.
Kama huna pesa bado unasajili wachezaji 12 wa kigeni.
Ya, unajua shida yetu ni moja tu.
Naam.
Sisi tunataka kujitawanya sana bila sababu yoyote. Ndio maana hata mimi mawazo yangu yanabaki vile vile kwamba kama kweli tulikuwa una nia ungeweza kuto kutumia resource kwa upana, ukabana ukanunua watu yani wazuri.
Yeah.
So, leo tunaruhusiwa wachezaji 12.
Yeah.
Hivi kweli tukiwa na wachezaji 7 kwenye timu tunaweza kupata strong, tunaweza kushindwa kupata watano wa ndani ambao wanaweza kukutengenezea timu ikafika mbali?
Wandani.
Wengine tunawapa na uraia sasa hivi. Damalo si mwenzetu au Damalo sio mwenzetu?
Sawa.
Sasa sio?
Mwenzetu sawa.
Na unajua pia twende ambako wenzetu pia wanaenda. Tanzania sio kisiwa. Kwa mfano, unajua mambo ya mpira yana taratibu zake tofauti kidogo.
Yeah.
Kuna nchi za wenzetu mchezaji akicheza zaidi ya miaka 5 kwenye usajili wake anasajiliwa kama mzao.
Okay.
Umeelewa? Hasajiliwi tena kama mgeni. Kwa swala la mpira tu la kusajiliwa, huyo anaonekana ni wa ndani, anaweza akasajiliwa kama mzao ili kutoa room kwa wachezaji wengine na kuboresha timu zetu.
Sasa kwa nini si hatufanyi?
Hatufanyi kwa sababu nchi haitaki hivyo. Sisi tuna ligi yetu na tuna kanuni zetu. Sio? Kwa hiyo kuna vitu watu wakikaa chini pia wanaweza wakavirahisisha. Mwanzo nikwambie, kwa mfano sisi leo timu yetu ya taifa, kuna wachezaji ambao wanatoka nje wanakuja kucheza na sisi hatuna uraia pacha.
Lakini kwani wamekana passport zao? Hawajakana passport zao.
Ya, ni kweli.
Umeelewa? Lakini kwa nini wanapata chance wanacheza kwenye AFCON na wanatusaidia? Kwa sababu utaratibu wake ni tofauti. Unanielewa vizuri? Unanielewa?
Nakupata.
Awali haikuwa hivyo. Wewe ili uje hapa ucheze ni lazima useme hii sio mimi nachukua hii.
Lazima uikane.
Umeelewa? Lakini leo mambo yanabadilika. Wachezaji wale wale wanaweza wakaja na passport zile zile wakaja huku na wakatumia passport za kwetu wakacheza wakaondoka na bado wakarudi.
Yeah.
Sawa? Kwa kuna vitu tunapaswa kuviangalia ili walau kuzisaidia timu zetu. Kitu kingine, timu zetu sisi hizi kwa sababu ni za kuungaunga, zinapaswa kwenda kwenye haya mashindano zikiwa zimecheza cheza walau mashindano ya ndani.
Ndio. Sasa kwenye kuungaunga ni kutokana na maandalizi ama kuungaunga kwenye maana gani?
Vyote tu tunaunga kwenye kila eneo, ila wenyewe tu tunajisifia sana.
Na hapo
Sawa. Kwa hiyo walau ziwe zimecheza hatua fulani hivi ya ndani, wakiwa wamejitahidi kucheza cheza, timu zinakuwa zishapata rhythm nzuri.
Upata ile rhythm. Yeah.
This time nafikiri timu zetu zimeenda zikiwa ligi imeanza, sio wamecheza mechi ngapi? Mechi chache.
Yeah.
Mechi chache imewasumbua na naweza kuelewa ligi ya msimu ulioisha ilichelewa kuisha.
Walicheza game za yeah.
Ilichelewa kuisha pia.
Yeah.
Siku kulikuwa na mambo ya chani hapa kati, vitu vingi vilikuwa vimeunganika unganika mpaka kukuwa na tuzo, kwa sababu watu wa tuzo wanaona muda mfupi kwenda kwenye chani na nini, kutoka hapo kwenda kwenye ligi, kwa hiyo kuna wakati mdogo.
ukiangalia, labda nikipe pumzi zaidi hicho kitu unachokisema jemedari.
Lakini
Ndio.
Ukiangalia kwenye ligi ya South Africa tayari mpaka sasa hivi Mamelodi Sundowns amecheza mechi 15 za ligi peke yake. Ukichanganya na mechi za vikombe, kwa sababu South Africa kuna cup competitions mbili ambazo tayari zimeshaisha. Ukichanganya na mechi mbili za vikombe, Sundowns ana mechi domestic zinatimia jumla 23.
Yeah.
Kwa msimu.
No, sio kwa msimu, yani mpaka kufikia dakika hii.
Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi hapa alipo leo, sasa ameingia quarter final, amecheza mechi 23 ya ndani.
Umeelewa? Mashindano ya ndani. Sawa. Maana yake hiyo timu kama inakutana na MC Alger, inakutana na nani, inakuwa imejengeka.
Yanga amecheza mechi 8 tu, Simba amecheza mechi 8 tu, na zote ni za ligi.
Ukienda kwenye ligi ya Egypt, sawa?
Yeah.
Ahli mpaka hatua hii tuliyofika, Ahli, Pyramids na Zamalek kwa mfano, tayari wana mechi 15 za ligi. Ukichanganya na mechi za vikombe ambazo kwenye nchi yao zilikuwa zinaendelea hata wakati wa AFCON, hawa jamaa inawezekana mpaka kufikia sasa hivi wamecheza mechi zinaweza kufika hata 30.
Yeah, sahihi, kubaliana na wewe.
Sasa subiri hapo mkai. Ubora unakuja kwa kucheza mechi nyingi. Na tunawaambia tunapambana kila siku kuona wachezaji wetu wanacheza mechi nyingi. Ndio maana nasema walau tukienda kwenye mashindano tu wachezaji wetu wameshacheza mechi kadhaa ambazo pia wanawapa na nafasi na walimu pia kurectify matatizo kwamba okay, kwa nafasi. Sasa sisi tunaenda kushindana na hao, hao ndio bora. South Africa kuna watu wanatoka ndio bora, Egypt bora, lakini washacheza mashindano mechi nyingi kuliko sisi na wako tayari kwa mashindano ya kimataifa kuliko sisi tulivyo.
Kwa hiyo ligi ianze mapema sio?
mimi labda
Mimi sijui, mimi natoa
Mimi
umesikia
mawazo yangu.
nataka nichangie, si ndio?
Se.
Kwenye swali lako Po, ni kitu gani kifanyike?
Ndio.
Sio kama ukiwa unatumia pesa nyingi sokoni basi ndio utakuwa na timu nzuri. Hapana. Usmartness unahitajika. Leo Stade Malien wame top the group na hawajawahi kutumia billions of money kwenye usajili. Wachezaji wao wanawatengeneza, wengine wanakwenda kuwarudisha ambao wamefeli Europe, wengine wanachukua kwenye timu ndogo ndogo, lakini wanatumia akili kubwa kwamba huyu mchezaji akija atatuofa nini.
Yeah.
That's why unaiona timu yao ina perform na hawana budget ya usajili kama Mamelodi au National Al Ahly.
Hata Simba.
Kwa kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya, hicho kidogo ambacho tuko nacho, of course sio kidogo sana, kwa sababu sasa hivi tunaona wachezaji wanakuja akina Depu, watu wanatumia zaidi ya bilioni na pointi 3 kumleta Depu sasa hivi. Akina Allan Okello wanakuja milioni 500 plus, means tunaweza kuafford sasa hivi kutoa hizi dola 200,000. Libasse Gueye amekuja kwa dola 350,000. Tunaweza kutoa hizi dola 350,000, dola 200,000, dola 400,000. Lakini hizo dola 400,000 zinaenda wapi? Unaiwekeza kwa nani? Lakini pia turudi kwenye misingi ya kutengeneza wachezaji wetu sisi.
That's the point.
Hii leo Tunaona tunashindana na Zamalek, tunaita majiant, tunashindana na Detunis, tunaita majiant, lakini ndo hao Detunis wanamtaka mchezaji ambaye tumemtengeneza sisi, Clement Mzize. Yani ni kuoneshe faida ya kutengeneza wachezaji wako wewe. Unaweza usiwe na hayo mabilioni ya kusajili wachezaji kutoka Europe kama ambavyo wanafanya National Al Ahly, lakini unaweza kutengeneza wachezaji wako watano ambao wana quality and then wakakuvusha ukaenda quarter final, semi final na final.
Kwa mfano hiki anachokisema Hans kinawezekana hata ukiwa pia hutumii, of course utatumia budget kubwa, lakini sio ile astronomical. Sawa. Kwa mfano unaweza ukawaangalia watu kama Orlando Pirates. Orlando Pirates ni timu ambayo imeweka policy kwamba sisi tutaweka priority kwa wachezaji wetu wa ndani. Sawa. Na hao wachezaji wao wa ndani, kwa sababu pia South Africa sasa hivi wanapata faida ya kuwa na ligi bora sana ya vijana, ile Multi Choice Disc Challenge. Ndio hao akina Rele Mofokeng unawaona, ndio hao akina Mohau Nkota wengine mpaka wanauzwa. Kwa hiyo wamejitengenezea uhakika kwamba sisi hata ikitokea, ndio maana wamemruhusu kwa mfano mchezaji Mbekezeli Mbokazi yule aondoke katikati ya msimu, kwa sababu wanajua kwamba Mbokazi anavyoondoka nafasi inafunguka, kuna kijana mwingine atakuja, na kweli yupo kijana mwingine ambaye anaingia na
Sasa unajua ndio.
Anamalizia.
kuna kitu nisikisahau.
Ndio.
Ukiangalia hizi timu tunazoziita magiant sasa hivi, Pyramids, Sundowns, Ahli, wote hakuna timu ambayo ina foreigners asilimia 85, asilimia 15 ni wachezaji wa ndani. Hakuna. Yaani ni the other way round. Asilimia 85 mpaka 90 ni wachezaji wa ndani. Alafu hii asilimia ndogo ndio wachezaji wa nje, na kwa sababu ya limit waliojiwekea hawana room for errors. Kwa sasa mimi moja kati ya vitu ambavyo vinanionyesha kwamba sisi hatuwezi kufanya vizuri kama tunavyotaka kwa uharaka tunaotaka kwenye haya mashindano, wakati mwingine ni jinsi ambavyo tunawatreat hawa wachezaji. Wewe haiwezekani umemlipia mchezaji hata wa kigeni.
Wachezaji wazao ama wa kigeni?
Sawa, kwa sababu kwanza, kwa sababu tuna room ya kuwasajili wengi, matokeo yake tunafanya mistakes nyingi kwenye kuwasajili. Sawa?
Ni kweli.
Yaani unajua wewe unajua kwamba una limit ya wachezaji 12. Kwa hiyo you can afford to make mistakes ukapata wachezaji wanne tu, lakini kama ukiwa unajua kwamba bana, mimi I can only sign wachezaji foreigners watano na kwenye mechi naweza nikawaanzisha watatu peke yake, huwezi kufanya kosa la kumleta Boyeli ambaye hata huko alikokuwa alikuwa perform vizuri. Huwezi kufanya mistake ya kumleta Dumbi ambaye hajacheza mpira miezi 8.
Hapo hapo itakusababishia pia usidharau taratibu za program za vijana. Hakuna, mimi nakwambia hakuna sana kupita maelezo.
Kwani wanadharau?
Tena wanadharau mpaka kanuni.
Na wasimamizi wako wapi kama watu wanadharau?
Ndio maana nasema hizi sisi timu zetu tunazipenda sana.
No. Ni kweli.
Lile neno ukilichukua hivi unalichukulia tu kama neno la kawaida, lakini neno pana mno. Sisi timu zetu tunazipenda sana. Mkisoma kanuni, timu zinapaswa kusajili ikijumuisha na wachezaji wa vijana waliocheza msimu uliopita, ndio usajili wako upite.
Lakini kuna wakati mwingine vitu vinapita tu.
Kaka, watu washawahi kwenda kucheza mechi za vijana, hawajasajiliwa wachezaji wa vijana wanaotakiwa kucheza mechi ya ligi ya vijana. Mechi ikaahirishwa wakati watu, yani mechi tumefika kwenye mechi na timu haina wachezaji waliosajiliwa. Sawa. Kwa hiyo nimewahi kutoa mfano. Kuna timu moja kubwa hapa imeshawahi kumtaka kumuondoa dokta wake kutoka timu ya wakubwa na impeleke kwenye timu ya vijana kwa sababu wanamuona kwenye timu ya wakubwa yuko disqualified. Kumbe kwenye timu ya vijana ndio sehemu ambao wanapeleka watu wa.
Waliofeli.
Underqualified.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Wakati huu ndio msingi utakao kutengenezea timu yako ya wakubwa.
Hiyo sio Simba ambayo ilikuwa chini ya Mgosi hiyo. Nakumbuka kuna kocha fulani hivi daktari.
Unanielewa vizuri? Sasa tukienda katika namna hiyo, ndio maana unaweza kukuta hizi timu zetu zina msimu mitatu, minne mpaka mitano, hazina mchezaji hata mmoja ambaye ametokana na vijana.
Yeah.
Yani outstanding performer ambaye for the last 5 years alikuwa anacheza timu ya vijana and everybody was huyu anakuja kucheza timu ya wakubwa.
Unasikia jemedari?
Leo anacheza timu ya wakubwa. Who is he?
Lakini jemedari, hawa vijana huku chini wanapikwa vizuri.
Mfano mdogo tu.
Kazi ya nani hiyo?
Ni kazi ya nani?
Ni jukumu.
Kazi ya nani?
Ni wajibu wa nani?
Labda
Kazi ya nani? Ndio maana nakwambia kwamba kwa sababu sisi tunaona tu kwamba tutanunua pale, tutanunua hapa na wachezaji wa nje 12. Unajua wachezaji wa ndani hawa, wachana nao hawa. Mzee, Lakini kama watu wangekuwa wamewekeza vizuri kipindi hichi chote cha kuachana nao, sasa hivi ungekuwa na top performers watano sita wanacheza.
Watatuchelewesha. Unajua kwa mfano kama sorry George, kama ingekuwa kwa mfano mashindano haya ya Afrika,
Kinachotokea
Ese.
mtu unacheza na wachezaji wako tu, kuna uwezekano timu kama Gor Mahia na Tusker za Kenya zingekuwa zinafika mbali kuliko sisi.
Nakupa mfano tu, Azam, nenda kaangalia Azam. Si wanao wachezaji ambao wametokana na timu yao za vijana.
labda ambacho
Lakini Azam ndio timu nadhani kwa weekend hii ukiangalia jana kwa mfano, jana
Walau ukiwaona wanakuonyesha yes.
yani
nilikuwa naangalia kwenye kikosi cha kwanza cha Azam kilichoanza mechi dhidi ya Wydad, wachezaji 7 walikuwa ni homegrown, wachezaji wa ndani. Na Azam ndio imekuwa timu peke yake the shining beacon ya mpira wetu kwenye
labda
Tunakuja huko kwa Azam FC.
soka la vijana.
Magunga, kuna jambo hapo?
nataka niongee kitu hapa.
Ndio.
Labda binafsi changamoto kubwa ambayo naiona, viongozi wengi huwa wakichaguliwa kwenye hivi vilabu wanaenda kukamilisha mipango ya wakati huo ambayo wapo nayo.
Short termism.
Yeah, na klabu zinakuwa hazina dira ama hazina tunasema sera za muda mrefu. Unajua kuna timu unaweza ukaenda, tusiende hata huko nje ambapo wewe mkai uwaga upendi mifano ya nje.
Ndio.
Ndani hapa hapa, unanielewa?
Naam.
Ukifuatilia vilabu kutoka South Africa, inawezekana ukawa kiongozi wewe ukawa na mikakati yako na sera zako wakati huo, lakini kuna sera za klabu.
Yeah.
Miongoni mwa sera za klabu wanaweza kusema bwana sikiliza, ni lazima tuzalishe vijana ili kubalance labda mapato na matumizi. Yaani inawezekana wasicheze ndani ya hii timu kwa kugraduate na kucheza, lakini tukawauza kwenda kutumikia vilabu vingine.
Ni kweli.
Na kitu kingine ambacho nakiona, na ndio maana ligi yetu sisi ina wachezaji wale wale.
Kweli bwana. Unamuona yupo championship sijui big man,
Sio, unanielewa?
Kuna siku mimi
Yaani ligi yetu
ametoka big man ameenda Polisi Tanzania.
nimewahi kusema kitu hicho hicho wakati tunaiongelea KMC hapa kwamba ligi yetu haina succession plan, yani wachezaji wanazunguka mle mle
yani ina wachezaji wale wale. Kuna kipindi polisi hao walikuwa Moshi, Polisi Tanzania, waliacha wachezaji 12, 13.
Tanzania.
Alafu katika wale wachezaji 12, 13, wachezaji 7 mpaka 8 wakaenda prison.
Wote kwa pamoja.
kama walivyo.
Yaani dirisha moja.
Nakwambia brother, dirisha hili.
Wewe umesahau wanao Ken Gold, wanao Ken Gold, wanao Ken Gold
Na Jacob Masawe wa Namungo kesho utamkuta yuko sijui wapi.
Unanielewa?
walisajili.
Mfano Bandari Tanzania wamemsajili Haruna Shamte. Sasa kijana ambaye anacheza nafasi Haruna Shamte ataonekana wapi?
Unaona sasa mkae.
Hawezi kuonekana.
Na kingine ambacho
Erasto Nyoni ametoka Kagera Sugar. Ndio.
Ametoa Kagera.
Ndio.
na kingine kamanda, kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba viongozi wanaendesha hizi taasisi kwa matakwa ya mashabiki. Mashabiki pia hawana muda na timu za vijana, hawana muda na timu za wanawake.
Yeah. Ambayo ni wrong mentality hiyo.
Unanielewa? Mashabiki wako busy na hizi senior timu za upande wa wanaume.
Kinachotokea sasa hivi
Unanielewa? Na ndio maana wewe leo huwezi kukuta shabiki anahoji timu zetu za vijana hali ikoje, atakwambia huu usajili mbona tumekosea.
Ni kweli kabisa ise. Da.
Na unajua Magunga, unajua Magunga kinachotokea ni nini?
Unanielewa?
Naam.
Sisi ni big results now.
Matokeo makubwa sasa.
Sasa
ambazo sometimes hatuzipati hata hizo big results.
hatuzipati. Unajua kama unahitaji big results now, unaweza ukaipata kupitia vijana unaowatengeneza wewe, kama utaweka miundombinu sahihi na utawapa treatment ambayo ni sahihi.
Ndio.
Kwa mfano leo ASEC wanauza wachezaji kila mwaka, lakini haiwezi kupita miaka miwili ASEC hujakuta nusu finali, iwe shirikisho au Champions
Okay, sawa.
Na Hans.
League. Wanaenda. Ni kwa nini?
Huu mjadala
Umesikia Hans? Kwenye issue mkai ya big result now.
naam.
Nafikiri tunajificha hapo kwa sababu hii city ambayo yani matokeo makubwa sasa.
Kwani big result nao ni nini?
Kila kitu kitokee sasa hivi.
Yaani mipango
Unanielewa?
No.
ya muda mfupi.
Yani tunaweka mipango, yani wakati badala ya kuweka long term plans kwamba bwana mpaka mwaka 2030,
Mpango huu ulianza wapi? Hii BRN ilianzia wapi?
Ilianzia kwetu Tanzania.
Kwenu ni wapi? Wapi yani exactly? Eneo gani?
Maeneo mengi. Hiyo
Mimi nataka moja tu, sio mengi, ni general.
maeneo mengi.
Maeneo mengi.
Imekuja hata kwenye education.
Moja tu ninataka ili tujue kama huku kilishawahi kufanikiwa.
Yaani kiufupi ni kwamba sisi sio watu ambao tunaamini kwenye long time projects.
Imetokea hata kwenye masuala ya elimu haya.
yani sisi tunamwangalia, yani hiyo maana yake ni hivi.
Imetokea hata kwenye masuala ya elimu.
Tumeshawahi kufanikiwa?
Tukimwangalia Ahli yule tunamuona kama amefika pale kwa shortcut.
Ah.
Kwa hiyo na sisi tunatafuta shortcut.
Na ndio maana kamanda, nilikuwa nataka nisemaje?
Sisi
Unaelewa? Tukimwangalia Sundowns
hatutokuja kufanikiwa kwa kuendelea kudharau Misingi ya waliofanikiwa. Wengi wanaofanikiwa wanatengeneza vitalu, misingi vitakavyokuja kuwasaidia huko juu. Wengi tutatoa mifano, tutafanya nini, lakini wenzio watakuonyesha wachezaji wawili watatu
Na ndio hapo jemedari nilipokuwa nasema kwamba
ambao sisi hatuwezi, hatuna
Sasa hatuwezi ama unajua mimi naamini tunaweza, ila hatuna uthubutu na utayari.
akili zetu sisi, yani we are capable, lakini sisi akili zetu haziamini kwenye hilo jambo.
Naam. Ni kweli.
wanataka kufanya mambo ambayo yanawapa sifa.
Unaelewa? Yani sisi wanataka, unajua, kwa sababu sisi tuna mashabiki, viongozi wetu, viongozi wa vilabu vyetu wanajua aina ya mashabiki wao, wanajua wanataka nini, wanawapa wanachotaka, sio kinachostahili kwenye klabu.
Na nilitoka kuzungumza. Yeah, kabisa.
Na kwa sababu wengi wao wanajua leo nipo, kesho sito kuwepo.
Sitakuwepo.
Swala la kusubiri kwamba kutengeneza msingi utakao kuja kuleta mafanikio baada ya miaka 10 wakati sitokuwepo, hiyo kwao sio shida, yani wao sio shida zao hizo.
Naam.
Wanataka kufanya jambo la leo ili liwape sifa leo, limalizike, siku watakapokuwa hayupo basi hayupo, ndio tulipo hapo.
Naam.
Lakini kama tungekuwa wa kweli, tungetengeneza namna ya kutengeneza vijana wazuri kutoka kwenye timu zetu, tukawekeza huko, leo tusingekuwa tunalalamika hivi.
Kabisa kabisa. Hivi sasa ni saa 4 dakika 27. Bado tupo na wewe msikilizaji. Tulikuwa tunaitazama Yanga, lakini zikaibuka hoja hapo, na mijadala inapoibuka lazima uipe nafasi, kwa sababu bila shaka wasikilizaji wanataka kupata vitu vipya zaidi na zaidi.
Yeah.
Ukizungumzia Simba hapo utarudia yale yale. Sawa sawa, lazima tuzungumze vitu ambavyo watu wanakwepa ambavyo ni vya msingi zaidi, na
Na sio kwa mara ya kwanza by the way tunazungumza kuhusiana na hilo.
kabisa kabisa tunazungumza mara kwa mara kweli kweli.
Cha kusikitisha ni kwamba project, yani cha kusikitisha ni kwamba inawezekana tunampigia mbuzi gitaa.
Naam.
Sio, inawezekana.
Naam.
Huo ndio uhalisia, kwa sababu hapa tunapozungumza leo ligi ya vijana imeanza.
Yani tunaweza hapa ni kama tunapoteza tu time.
Sawa? Na watu wala hawajui kwamba ligi ya vijana inachezwa.
Lakini wale kwamba na sisi pia vyombo vya habari ni tatizo.
Why?
Wala sisi tunaweza kuwa yes, haiondoi nyie kutengeneza vitu vyenu.
Hatutoi taarifa.
Yaani wewe unatengeneza kwa sababu sisi tuje kutoa taarifa, au wewe unatengeneza kwa sababu ya kuangalia taasisi yako?
Sisi tuwe mstari wa mbele.
No, wewe una taasisi yako na sisi tuna taasisi yetu.
Naam.
Sisi tuna vipaumbele vyetu na wewe una vipaumbele vyako. Vipaumbele vyako wewe ni mpira. That's your core business.
Yani
Sasa wewe huwezi kutengeneza timu yako ya vijana simply kwa sababu sisi hatutangazi. Then why are you there?
Lakini sisi pia tuna katika hili pia.
Tutakuja eneo letu. Leo tunazungumzia nye kwa nini hamfanikiwi?
Na hata kwenye haya mashindano yameanza, lakini mkai fuatilia maisha ambayo vijana wanaishi.
na kazi
Wanacheza kwenye hizo timu, maisha wanayoishi ni ya ovyo.
Ni magumu sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Sana.
Na mtu atakwambia kuendesha hii timu bwana gharama. Haoni hata msingi wake.
Mimi nilikuwa kuna dogo fulani kijana wangu wa Utigloza alikuwa under 17 ya Simba. Nilimuondoa tu bana.
Tukampeleka wapi?
Nimemrudisha pale pale kituoni sasa.
Kwa nini? Wakati kule angeweza kupata labda experience kubwa.
Na umesikia Kiza?
Experience gani bana?
Umesikia Kiza? Na ndio maana inapotokea tatizo, hizi timu matatizo yanapotokea kwa wachezaji, jawabu ni kwenda sokoni. Lakini kama unakuwa na timu ambazo zina nguvu, unageukia tu timu zako za vijana, bwana, naweza nikamchukua Mkai, nikamchukua Kiza, nikawaweka pale.
Shida kubwa sana ya.
Na ndio maana leo tunazungumzia Azam wanapata wachezaji na huko kuna dominance kubwa ya kwao kwenye under 17 na under 20. They've been there, the winners kila siku.
So kinachohitajika ni userious.
I say.
Kwa mfano nilikuwa nasoma historia kwa nini ASEC wanafanikiwa. Wameweka miundombinu sahihi, lakini wataalamu. Kwa mfano ukimwangalia yule kocha wao, kocha wa ASEC yule Mfaransa ambaye
Anaitwa Bumel. Anaitwa somebody Bumel.
Sobomel, yule mwenye manywele yule.
Sio yule mwenye manywele yule.
Yule ukienda kumgusa hagusiki. Na timu nyingi zimemfuata na dau kubwa, lakini yuko pale kwa plani.
Tunarudi.
Tunarudi.
Asante.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.